Hatua kwa hatua, chocho za mitaa.
Najua utakuwa umesikia mengi sana kuhusiana na mchezaji wa mpira Lionel Messi. Kuna mengi ambayo umeyasikia, kuna mengi ambayo unafahamu kuhusiana na maisha yake ya kiuhalisia, wapi alipotokea, alianzia wapi karia yake ya kucheza mpira, nani aliyempeleka kuanza mpira, alianza akiwa na umri gani. Mengi sana yamezungumzwa kupitia makala tofauti tofauti, lakini leo ninazo sababu nyingi za kukwambia ubaki kuendelea kuifuatilia About Bongo TV kupitia Chocho za Mitaa, kwa sababu ninayo tafakuri na ufafanuzi. Hii ni makala kuhusiana na Lionel Messi. Kuna mengi ambayo yafahamu kuhusiana na yeye, namna ambavyo alianza maisha yake ya kimpira yaliyojificha, pengine hata haukuwahi kuyasikia. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Karibu, endelea kufuatilia kwa sababu hapa ni sehemu sahihi sana kwako. Nifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Lionel Messi ni mchezaji wa kulipwa Argentina ambaye anachukuliwa kuwa mmoja wa wachezaji bora wakati wote duniani. Alizaliwa mnamo Juni 24, 1987 huko Rosario, Argentina. Messi alikuwa mtoto wa tatu katika watoto wanne na alikuwa katika familia ya wafanyakazi. Nia ya Messi katika soka ilianza akiwa na umri mdogo sana. Mara nyingi angetumia saa nyingi kucheza mpira wa miguu na ndugu zake na marafiki katika mitaa ya mji wake. Akiwa na umri wa miaka 6, alijiunga na klabu ya eneo hilo iitwayo Grandol, ambapo kipaji chake kilitambuliwa kwa haraka na makocha ya timu hiyo. Ilipofika mwaka 1995, Messi alijiunga na akademi ya vijana ya Newell's Old Boys, moja ya vilabu vya kandanda vya kifahari nchini Argentina. Ustadi na ufundi wake uwanjani ulichukua haraka hisia za maskauti kutoka klabu ya FC Barcelona. Ilipofika mwaka 2000, Messi wakati akiwa na umri wa miaka 13, FC Barcelona ilimsajili kwenye akademi yao ya vijana. Messi alihamia Barcelona na familia yake na kuanza mazoezi na timu za vijana za klabu hiyo. Alifanya maendeleo ya haraka haraka, akapanda safu hadi kuwa mchezaji muhimu katika timu ya vijana. Ilipofika mwaka 2003, Messi alicheza kwa mara ya kwanza katika timu ya wakubwa FC Barcelona katika mechi ya kirafiki dhidi ya Porto. Alikuwa na umri wa miaka 16 tu wakati huo na akawa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kuichezea timu ya wakubwa ya FC Barcelona. Kipaji cha Messi kilionekana mara moja na haraka akawa kawaida katika timu ya kwanza, yani timu ya wakubwa. Maisha ya Messi yalianza mwaka 2005 alipofunga bao lake la kwanza rasmi FC Barcelona katika mechi dhidi ya Albacete. Alikuwa mchezaji muhimu wa timu na kusaidia FC Barcelona kushinda mataji mengi ikiwa ni pamoja na La Liga, Copa del Rey na Ligi ya Mabingwa barani Ulaya, yani UEFA. Mafanikio binafsi ya Messi pia yalikuwa ya kuvutia. Alishinda Ballon d'Or, tuzo iliyotolewa kwa wachezaji bora wa dunia mara 6 kati ya mwaka 2009 na mwaka 2019. Pia alishinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia wa FIFA mara 4. Alichaguliwa mchezaji bora wa UEFA mara 3. Mafanikio ya Messi yaliendelea katika kiwango cha kimataifa. Amechezea timu ya taifa Argentina tangu mwaka 2005 na ameshinda mataji kadhaa akiwa na timu hiyo likiwemo la Copa America mwaka 2021. Messi ameifungia timu ya taifa zaidi ya mabao 70 na kumfanya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa nchi hiyo. Mnamo mwaka 2021, baada ya kukaa maisha yake yote katika FC Barcelona, Messi alishangaza ulimwengu wa soka kwa kutangaza kwamba anaondoka katika klabu hiyo. Hatimaye alisaini na Paris Saint-Germain PSG, ambapo anaendelea kucheza mpira mpaka sasa hivi. Nje ya uwanja, Messi anajulikana kwa kazi yake ya hisani. Yeye ndo mwanzilishi wa wakfu wa Leo Messi ambao husaidia watoto wenye uhitaji kote ulimwenguni. Pia amekuwa balozi wa UNICEF tangu mwaka 2010 na amefanya kazi ya kukuza haki na elimu ya watoto. Kufikia mwaka 2021 Septemba, thamani ya Lionel Messi ilikadiriwa kuwa karibu dola milioni 400 na kumfanya kuwa mmoja wa wanasoka tajiri zaidi duniani. Amepata utajiri wake kupitia maisha yake ya soka yenye mafanikio, mikataba mingi ya kuidhinishwa na makampuni makubwa kama vile Adidas, Pepsi na Huawei, na uwekezaji wake binafsi katika biashara mbalimbali. Zaidi ya hayo, Messi pia ni mfanyabiashara aliyefanikiwa na amezindua mavazi yake, manukato na safu ya bidhaa za kitambo hicho. Ni muhimu kutambua kwamba makadirio ya thamani halisi yanaweza kubadilika kulingana na wakati na thamani halisi inaweza kutofautiana na takwimu niliyoitaja hapo juu. Lionel Messi amezingatiwa sana kama mmoja wa wachezaji bora zaidi wakati wote na kuna tofauti kadhaa kati yake na wachezaji wengi wa mpira. Hapa kuna tofauti chache ambazo nitakutajia. Ya kwanza, mtindo wa uchezaji. Mtindo wa uchezaji wa Messi ni wa kipekee na wa kipekee. Anajulikana kwa kasi yake, ustadi wa kucheza chenga na uwezo wake wa kutengeneza fursa kwa wachezaji wenzake, yani kutengeneza nafasi au asisti. Aina yake ya uchezaji, Messi mara nyingi hufananishwa na mchezaji wa Ballerina kutokana na wepesi wake na uzuri wake uwanjani. Rekodi na mafanikio. Namba 2. Messi amevunja rekodi kadhaa katika maisha yake yote ya soka na anashikilia rekodi ya kushinda tuzo nyingi zaidi Ballon d'Or mara 6. Pia ndiye mfungaji bora zaidi katika historia ya FC Barcelona na timu ya taifa ya Argentina. Mafanikio ya Messi hayalinganishwi na wachezaji wengine wengi kwenye soka. Udhabiti. Udhabiti wa Messi ni moja ya nguvu zake kuu. Amekuwa kileleni mwa mchezo wake kwa zaidi ya muongo mmoja na amekuwa akitoa maonyesho ya kipekee katika kila mchezo. Udhibiti wa Messi unasaidia kupata sifa nyingi za kibinafsi na timu aliyokuwa nayo. Uongozi. Messi ameonyesha ujuzi wa kipekee wa uongozi katika maisha yake yote, uchezaji michezo na uwezo wa kuhamasisha wachezaji wenzake kufanya zaidi na bora wakiwa uwanjani. Messi amewahi kuwa nahodha FC Barcelona na timu ya taifa ya Argentina mpaka sasa hivi, na ameongoza kutoa mataji kadhaa makubwa ikiwemo Kombe la Dunia la mwaka 2022. Athari za Messi kwenye mchezo wa soka ni muhimu. Umewatia moyo wanasoka wengi wachanga kote ulimwenguni na umesaidia kuinua baadhi ya wachezaji wadogo. Umaarufu wa Messi na ushawishi wake unaenea zaidi ya uwanja wa soka na unachukuliwa kuwa nyota wa kimataifa wa mfano wa kuigwa. Kwa ujumla, ingawa kuna wachezaji wengi wa kandanda wenye vipaji, mtindo wa kipekee wa uchezaji wa Messi, rekodi na mafanikio, udhabiti, uongozi na athari kwenye mchezo hutofautisha uchezaji wake pamoja na kiwango chake cha soka kama Lionel Messi. Hiyo ni makala fupi kuhusiana na mchezaji Lionel Messi. Nafikiri kuna mengi ambayo ulikuwa uyafahamu, huenda umeyafahamu siku ya leo kupitia Chocho za Mitaa ya About Bongo TV. Niandikie wewe kuna comment uniambie unamuona mchezaji gani akija kuwa bora kama Lionel Messi kutokea Tanzania hapa. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.